Na kutoka na watoto yako ambayo wamekukandamiza, magonjwa, madeni, ufukara ya kweli. Mwambie toka, toka ndani yake. You know what? Unajua hii mambo unapitia kimwili unayopitia, kwanza inaanza huko mahali huoni, alafu wanakuja piga kambi kupitia roho yako kwa maisha yako, na siku wanajua wewe unapitia nini, hata masaa yanajua, hata miezi yanajua, hata wanajua ukifika hapo maneno yako ni namna hii namna hii. Ndio unaona wachawi wanafaidika sana kudanganya watu, kumwambia mimi natoa hii, natoa hii, iko hapo pesa yako iko nyumba yako hapo iko nini. Lakini hata hiyo mambo ungerefuka katika Yesu ungejua.
Amen.
Lakini kwa sababu wewe bado iko katika darasa ya chini katika kiroho, huwezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka wewe ujue leo. Kwa sababu umekuja hapa, erefuka Bwana. Bwana tembea naye tena. Basi uende na uzembe yako 2023, hapana. Uende na 2022. Piga mikono kwa Yesu. Kwa hiyo lazima umwambie vitu ambayo yamekukabili yaende. Imebaki madakika sasa. Imebaki 40 minutes. Wafunge virago. Kama ni ugonjwa afunge virago aende. Kama umaskini umefinya wewe, ifunge virago iende. Kama unyonge fulani ambaye imekukalia iende. Kwa sababu gani? Ni lazima wewe mwenyewe uchukue mamlaka. Hata mimi namwambia wewe sababu gani? Katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na mstari wa 26. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, over every creeping thing that creeps on earth. Mungu aliumba mtu, alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo wewe mfano wa Mungu. Wewe ni nani? Mfano wa Mungu. Unataka alafu wewe lala tena kama maneno unataka kusikia, alafu uende tena ukiwa mzembe 2023. Wewe ni kama Mungu. Lakini kwa nini unaiba? Mungu si mwizi. Kwa nini unasema uongo? Mungu alikuumba mfano yake, wewe sasa hapana mfano yake. Kwa nini? Hapo ndio iko makosa. Hata wewe hujui hukutakiwa kukufa. Unajua watu wengi wamekubali kifo sana, mpaka wanapigia saluti. Tulikuwa na rais wetu, na hii kitu ni lazima uwarishe saa yote bwana.
Unajua hii inaharibu macho ya watu. Lazima uhakikishe kabisa mpaka mwisho. Yes, kaa hivyo hivyo tu. Nilikuwa na rais alikuwa anaitwa Mzee Moi. Alikuwa anaenda mahali iko maiti. Anaweka fimbo yake namna hii. Mahali iko maiti. Wangapi waliona kwa television? Anapigia saluti. Ni kama anamwambia lakini wacha mimi. Wewe uliumbwa kwa mfano ya Mungu. Ilikuwa hakuna kifo. Ilikuwa hakuna magonjwa. Uliumbwa kama Mungu. Mungu anakuwa mgonjwa. Na kwa nini tunakuwa mgonjwa na tuliumbwa kama Mungu? Umefikiria siku nyingine hiyo? Kama ulikuwa hujafikiria, fikiria leo. Iko makosa ilitokea. Sisi tulikuwa mfano wa Mungu. Sikia amesema, you will have dominion over the birds, over the fish of the sea, over everything. Over everything, all the earth, over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. In the image of God. We are the image of God.
Amen.
You are the image of God.
Amen.
Wewe ni sura ya Mungu.
Amen.
Lakini unakuwa mgonjwa. Hapo ndio sasa tunakuwa wagonjwa. Na sisi ni we take authority over you, demons outside there. We bind you and we cast you out of this place. This is the sanctuary of God. We release another power to come against you wherever you are. In the name of Jesus, we decree. Say amen. Amen. Hatutaki mapepo wachanganyikiwe karibu na mahali Mungu anaendelea. Sisi hapana miungu ya Wahindi. Unajua sasa kumbe nimejua. Kumbe hii watoto wetu wamebahatishwa kupata miungu ya Wahindi. Naona hiyo vitu ni miungu ya Wahindi hiyo, lakini basi. Mlifikiri nyinyi, mlifikiri watoto wanacheza? Hapana, hiyo ni worship. Kuna vita. Hello. Hello. Lakini wale iko na sura ya Mungu wanajua, watajua hawa. Na watapiga hawa, na wata cast them out.
Amen.
Lakini kwa sasa fuata mimi pole pole ujue. Wewe unapaswa kutawala ardhi kama Mungu.
Amen.
Lakini huwezi kufanya nini? Kutawala. Kwa nini? Kwa sababu, iko sababu. Huwezi kuishi milele kwa sababu huwezi kupata yote ambayo Mungu anakutakia kwa sababu leo hatutaki kwenda 2023 namna hiyo. Leo mimi sitaki niende 2023 nikiwa mtu. Mimi nataka kuenda nikiwa ni sura ya Mungu.
Usiende kama vile ramani yako imesema. Kama ramani yako mtu ameroga wewe na amesema utakufa 2023, uende tu kama mjinga, uende ukufe. Hapana, kataa. Tumepewa mamlaka na Yesu kukataa. Ku cast out demons and powers of darkness. We bind you. Say, we bind you.
We bind you.
Powers of darkness.
Powers of darkness.
You will not enter with us.
You will not enter with us.
Unto 2023.
Unto 2023.
Enyi magonjwa ambayo mmeniangamiza, hatutaenda na wewe katika mwaka wa 2023.
Enyi magonjwa
Mimi ni sura ya Mungu. Mimi ni mfano ya Mungu. Kwa hivyo nina utawala juu yako. Nina mamlaka juu yako. Nina mamlaka juu ya kila kitu kitembeacho chini ya ardhi. Kitembeacho juu ya ardhi. Mungu aliniumba hivyo. Mimi nitatembea juu ya ardhi nikiwa na mamlaka, nikiwa na uwezo ya kutoa pepo, kukanyaga nge, kufukuza mapepo, kuponya magonjwa. Mimi nina uwezo hiyo. Mimi ni mfano ya Mungu. Wapi Isaac? Wapi Isaac? Wapi Isaac? Wapi Isaac? Come on.